Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinajiri na vinazungumzwa, kuna muda unatakiwa vitolewe ufafanuzi. Kama ulivyosema, ndugu mpenzi mtazamaji, hawa watu bwana, kama nilivyo alivyowataja, kuna utatu fulani hivi mtakatifu ambao unafahamika vizuri sana Bongo. Tuna Clam, tuna Bailam, tuna Kicheche. Huu ni utatu fulani mtakatifu. Simaanishi wengine hawafanyi vizuri, hapana, lakini hawa ni watu ambao wamewahi kuwa karibu sana na sasa hatuwaoni kuwa pamoja. Kuna maneno mengi yamezungumzwa, lakini kabla tujaja kwenye hilo, nataka nimkumbushe mtu ambaye anatamani kuwa Bailam. Heshima ni muhimu sana. Si rahisi kuwa hapa walipo hawa jamaa. Kwa sisi ambao tupo YouTube tunafahamu ugumu wa kutafuta subscriber na ugumu wa kutafuta viewers. So ukimuona mtu anafanya kazi zake, msupport tu jamani. Yani inabidi tu muunge mkono, na of course makosa yapo, turekebishane kwenye lugha ambayo ni rafiki sana. Nikirejea kwako Bailam. Wanasema kwenye ugumu ndio ni ugumu, lakini haimaanishi haiwezekani. Tuna Bailam, jina kubwa sana. Tuna Kicheche, tuna Clam ambao watu mwanzoni walihisi ni comedy tu, lakini sasa wamekuja kubadili upepo kabisa wa YouTube na kutengeneza hili soko. Mlikuwa pamoja sana. Saizi hatuwaoni tena mkiwa pamoja, kila mmoja akifanya kazi zake. Tunaamini kuna ukuaji, lakini usinidanganye kwamba ukuaji ndio umefanya muwe hivi. Mlikutana vipi na kwa nini hamko pamoja sasa?
Cha kwanza mimi nianze kumzungumzia Kicheche, sawa. Kicheche kipindi mimi na aso kipindi hicho, sawa, nilikuwa naigiza na mama yake mzazi kabisa. Anaitwa Mama Milindimo. Tulikuwa timu moja, sawa. Mama yake nakumbuka kuna siku nilienda kwake, nilikuwa shida kidogo kuposti kazi Instagram, kipindi tunahangaika na mambo ya Instagram. Nikamkuta Kicheche pale, mama yake akamwambia huyu mwanangu naye anaigiza. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba naye aingie kwenye timu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mniangalie, nikaangalia. Nikamwambia huyu kwa hizi nani zake hizi anatakiwa aanze kufanya kwanza hivi hivi kwa sababu ana kitu kimoja kikubwa sana. Sawa. Na mimi nilivyo, Mwenyezi Mungu kanijalia kitu, kuona kitu kwa mwenzangu. Yani hiyo Mungu hiyo kanijalia. Sawa. Mama akasema basi haina shida. Nikamwambia ile huko mbele huko baadaye. Unaona mwenyewe mamangu tunavyosagalumba hapa wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo twende sisi, sawa, afu baadaye tutashikana mikono tutaondoka. Sawa sawa basi. Ikaenda sisi wenyewe tukaenda tukapoteana mimi na mama yake. Maana mambo yalikuwa mengi. Sawa. Mambo yalikuwa mengi, tukaenda mimi ndo nikaenda kwa Baba Asma ambaye ndo bosi wake na Kicheche. Sio, unaelewa? Nilivyoenda kule alivyoniita kwa sababu alipeleka Mr. Khan. Na nilimsindikiza tu Mr. Khan kwa sababu Mr. Khan alikuwa mtu ambaye ananikubali, yule Bongo Fani, yule Mr. Khan Bongo Fani. Mtu ambaye alikuwa ananikubali sana. Basi kwa hiyo tulivyoenda kule, yeye akamwambia huyu naye msanii anaigiza tu vizuri, ni msanii mmoja mzuri sana. Kwa hiyo Baba Asma akapenda ule uigizaji wangu, akachukua namba zangu, ndo tukaanza kufanya kazi. Tulipofanya kazi akaniambia bwana, nitakuita tuje kufanya kazi rasmi, ila niache kwa sababu sasa hivi sina hela ya kukulipa kusema kweli. Ngoja nichangamke, alafu baadaye nitafanyaje? Nitakuita huko na kipaji kikubwa sana. Sasa nikamwambia ina noma basi. Kwenda mimi nikawa naona tu YouTube, ndo nikamwona Kicheche sasa yuko wapi? Yupo kwa Baba Asma. Sawa. Mimi nilikuwa sijui. Yeah. Kwa hiyo nilivyoenda ndo nikakutana na Kicheche. Kwanza alinipigia simu Baba Asma ambaye na jina lake kubwa Bichwa. Akanipigia simu akaniambia bwana kuna huku sasa hivi niko na Clam. Sawa. Ila Clam yuko na dogo tu anaitwa Kicheche. Si unaelewa? Ndio yuko naye, yeye ndo anamsupport pa amshika mkono. Kwa hiyo wewe njoo, sawa, tutie nguvu. Nikamwambia haina noma. Si unajua yani uje tunyooshe mwanangu. Si unajua, nikamwambia haina noma, haina noma.
Nilikuwa tayari ashajua uwezo wako.
Nikamwambia watu wadogo wasumbui hao. Basi mimi nikaenda tu tukaanza kushoot. Siku ya kwanza mimi naenda, sawa. Naanza kushoot kama tunaenda kushoot hivi, kama anaambia baba umamba amekuja leo tu lakini katuzoea wote. Yani hii mcheshi mcheshi sio hivi na hivi. Mimi niko hivyo yani niko charming, sawa. Basi kwa hiyo tulivyoenda sasa damu ikawa imehama kwa Baba Asma, Kicheche na Clam, yani Clam sasa ikawa iko bedi sana. Na mimi yani sometimes tunakaa tuna simu nyingi hivi bwana, mimi nataka kufanya hivi, tunakuwa tunakaa tunawaza hivi. Kuna siku nakumbuka Clam ashaye kuniuliza kwenye gari, hivi wewe ndoto yako ni nini yani? Unaigiza lakini ndoto yako ni nini? Nikamwambia mimi ndoto yangu Mungu akinijalia pesa sawa, akinijalia umaarufu sawa.
Lakini mimi na wish tu siku moja nije kutengeneza kitu kikubwa katika hii tasnia, yani movie kali, yani niweke historia iliyotukuka. Yani mfano leo hii sisi hapa akitokea mwigizaji tu hapa moja kwa moja unasema anaigiza kama Kanumba. Si unaelewa? Kwa hiyo ile sasa mimi ile nataka hapo nani Mwenyezi Mungu ameshampumzisha marehemu Steven Charles Kanumba, sio kwa ubaya, tuwe na mwingine ama tuwe na watu wengine.
Ushatengeneza legacy kuiua na tuwe na wengine
Sasa katika hao watu wengine ni mimi naitaka sana hiyo historia. Hata nikifa na mimi sasa mwamba anaigiza kama Bailam, anaigiza kama yule sawa Bailam, yani yule kama Kanumba, yani yule Bailam, yule sawa Bailam hivyo. Sawa. Maana hivyo nikiwa hivyo nitakuwa sitaondoka peke yangu, nitakuwa nimeondoka na watu wengi sana. Sawa, nitakuwa nimesaidia watu wengi. Na ndio maana hadi leo pia bado hiyo roho inaendelea kusaidia watu wengi.
wengine.
Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa ikaenda tukafanya kazi, tukafanya kazi, tukafanya kazi. Kilichokuja kutuparaganyisha, sawa. Mimi na Bichwa, kwa sababu mimi nilikuwa hapo chini ya Bichwa, sawa. Bichwa yeye Baba Asma.
Baba Asma
Kipindi mimi na ananitoa mtaani, mimi mtaani nilikuwepo na mwamba anaitwa Nzoli ambaye nilikuwepo yani na yeye kama bosi wangu, lakini sasa yeye mwamba alikuwa hajafanyaje? Hajajiweza, sawa. Na sio kama bosi, yani mimi niko chini ya Nzoli na Nzoli yuko chini yangu. Kwa hiyo tuna share, sawa.
mnashirikiana,
Yani nilicho nacho tunaweka, tunashuti wasanii hivi na hivi na hivi. Kuna kipindi tulikuwa tunashuti tunakimbia wasanii hatuna nauli. Tukishuti tu kila mmoja amekimbilia chocho hili, wasanii wanashangaa huko, washangaa huko, watajijua wenyewe.
shapotea
Hatuna hela, lakini mradi tufanyaje? Tumeshuti. Sawa. Kwa hiyo Mungu alivyonipigia simu Baba Asma Bichwa, nikamwambia Bwana Nzoli, nikamwambia wale YouTube zao zimetembea sana. Kwa hiyo mimi nikienda nikiapia kule ndani ya miezi miwili mitatu, na imani wana YouTube washafanyaje? Washanifahamu.
watakupokea
Sawa. Kwa hiyo mimi nikirudi huku tukianza moja sio mbaya. Sawa. Lakini pia hata nikiwa na shoot kule mimi huku nikawa na shoot, hata na shoot kidogo tunapost na shoot kidogo ili YouTube ili sila fresh fresh.
ili silale
Hadi Baba Asma nilienda kumwambia. Mimi ni mtu mmoja niko hivi sana.
ya ukutaka kutokea mlango wa
Nikaenda nikamwambia Baba Asma, akanipangia ratiba. Akaniambia wewe hapo utakuwa unaenda kushoot huko Jumapili.
tu.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nikawa natoka hapa naenda na shoot kule. Na shoot kule nakaa wiki nzima sometimes. Nalala kule kule kwa tulikuwa tunalala pale kwa ukumbini pale kwa Baba Asma pale. Kwa tunafanya kazi pale fresh, maisha yanafanyaje yanaenda. Baba Asma akashtuka kuona akaunti ya huku Mwamba, mimi na Mwamba ishaanza kuchanganya. Kwa hiyo nakumbuka alikaa na Clam akamwambia yule akaunti yake ishaanza fanyaje. Kwa hiyo baadaye mimi anaweza akanibadilikia. Akishaanza kutoa hela atajiona sasa mimi sina nani tena ya kukaa huko. Sawa. Basi kwa hiyo Clam akamwambia sawa, lakini mimi naomba tu wewe muache kwa sababu haikupunguzi chochote, wewe angalia biashara yako. Sawa, kile yeye akaona bwana hii ngumu kumeza, huu uongo, anaweza akanikimbia kweli au ananidharau. Sawa. Basi akaja akakaa na mimi tukaongea. Mimi napenda mimi si binadamu aina gani, si sometimes najishangaa mimi ni mtu wa huruma huruma, sawa, kwa sababu aliongea kwa hisia sana, sababu ni mtu ambaye alikuwa ananitegemea sana Baba Asma. Kwa hiyo mimi nikamwambia no, mimi nitafanya hivi, yule mwamba kule si yupo, mimi na yule mwamba si kama nani tu, sawa. Mimi tutatafuta wasanii, mimi nitakuwa naandika story, mimi sitakuwa na shoot, nitakuwa na direct, sawa. Lakini hiyo sio process ya siku moja, lazima tutafute timu ya wasanii waaminike kama wao ulivyoniamini mimi hivi, sawa.
Ya siku moja
Kwa hiyo ikisimama mimi nitafanyaje? Kule shughuli zitakuwa zinaendelea, mimi nipo. Ila mimi kuachana na ule mwamba, hiyo kitu haifanyaje?
haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu mimi na ule mwamba tumetoka mbali, kuna shida na raha. Kwa hiyo inakuwa kama tena kama mke tena mume tena, yani mimi nimkimbie tena niende kwa mume mwingine, inakuwa uongo, si unaelewa? Ila tu kwa kusaidizana, wewe si upo kibiashara na wewe umenisaidia mimi kufika sehemu fulani.
Kufika sehemu fulani
Kwa hiyo mimi sitaki niweke kinyongo katika moyo wako, sawa. Kwa hiyo mimi nitabaki huku, lakini kule mwili huko huku, nafsi nayo iko kule.
kule
Si unaelewa? Na mimi hivyo vitu navifanya, naviweza kweli. Tukaenda tukaenda tukaenda,
hata hivyo ndo unajitoa sana
haikuchukua, sawa. Mwamba yako na uongo.
uongo,
Ndo akaniita akaniambia, bana, mimi nataka ubaki kwangu, kama ukiamua kubaki kwa ule mwamba sawa. Mimi nikamwambia baba, ukiniona mimi naondoka leo, ukiniona nimerudi mimi wa kwako, tunaendelea kufanya kazi milele amina. Ukiniona kimya
ujue ndo nimefanya maamuzi ya
ujue ndo nimefanyaje. Basi kipindi hicho Clam ashafanyaje, Ameshaondoka. Clam ndo ameanza kuondoka kwa Baba Asma ama kwa Kicheche, sawa.
Kwa mategemeo makubwa ilikuwa ni Bailam na Kicheche.
Na Vai kipindi kile yuko na Vai, sawa. Tukashuti kama content mbili hivi. Sio, naelewa kipindi kile Clam hayupo, katoka, sawa.
Ye Clam kilimtoa nini?
Walizinguana tu wenyewe kwa sababu wao si ndio walikuwa mabosi zetu. Yeah, kwa hiyo sasa sijui. Sawa. Kwa hiyo kila mtu anaongea la kwake. Huyu anaongea hivi na huyu anaongea hivi. Sawa.
Umenikumbusha Fid Q alisema ukijua kuzingatia utaachana na asiyokuhusu.
Kwa hiyo ila mimi nilikuwa naendelea kuwasiliana na Clam kwa sababu Clam alikuwa mimi na Clam damu zetu kama zilimesh. Sawa. Yaani mi Clam sasa hivi simchukulii msanii mwenzangu. Yaani mimi namchukulia blaza, yaani familia yani. Yaani tunasaidiana vitu vingi sana. Hamtuoni tunashoot pamoja lakini ni watu ambao tunawasiliana kila siku ienda nayo kwa Mwenyezi Mungu. Sio, unaelewa? Yaani kila siku tunawasiliana kuhusiana na maisha, kazi, sawa. Tunapeana support. Mimi Clam kanisaidia sana nilivyotoka kwa Bicho. Kanisaidia mno. Yaani siwezi kuelezea. Na mimi hapa, sawa, nimemsaidia mno Clam. Yaani nimemsaidia mno. Kwa hiyo tumesaidiana sana. Na ni ngumu sana mimi na Clam kuja kugombana. Yaani ni ngumu mno. Na Mungu atuepushe kwa hilo. Sawa, kwa sababu shetani ana nguvu sana. Sawa, lakini Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atuepushe. Na imani atakuwa yeye anakaa anayasikia, mimi labda Bailam akasema hivi, mnafiki yule. Na mimi nayasikia lakini tunayapotezea. Sawa, yani ukipiga simu hivyo mwamba stories zinaendelea. Wewe sasa hivi fanya hivi. Yaani hiyo kaka usifanye hiyo. Bana kaka hiyo bana usifanye hiyo. Hiyo hiyo jao hiyo. Ndio hivyo ndio maisha yetu. Kwa hiyo kule tukawa tumekata. Nilivyotoka mimi na Clam katoka, kwa hiyo ikabidi sasa mimi na Clam ndo tuanze kufanyaje? Kushirikiana zaidi. Kwa hiyo Clam akawa ananiita, mimi naenda na shoot, sawa. Ana maana Clam mimi kuna siku nilikuwa nimelose kama kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa hivi. Sawa, kwa hiyo Clam siku ya asubuhi akaniita akanifokea sana, shoot! Unatakiwa kushoot.
Endelea.
Unatakiwa kushuti mjomba, shuti. Yaani wewe shuti aibu mjomba. Umetoka sehemu afu ile mwisho wa siku jau. Afu uko na mimi hapa kwa hiyo aibu. Shuti, shuti sana. Nilivyotoka pale mwenyewe hakuamini. Nikamwambia mjomba, yaani wewe nililala wewe ndo umeniamsha. Ngoja nikashuti. Unataka mimi nishuti? Ngoja nikashuti. Na so swala ilikuwa sio kushuti, tulikuwa tuna hela.
Budget, yes, budget.
Kwa hiyo mimi katika kuchekecha nikaona tukaanza kuingia mikopo mtaani.
Utashuti mwenyewe upate vijana. Da.
Tumekopa sana mjomba mpaka kufika hapo. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anasaidia. Kwa hiyo hiyo ndo kilitufanya tufanyaje? Tutofautiane. Issue kama sasa hivi mimi siwezi kwenda kushuti Snake Boy kwa sababu yeye yuko kijijini.
Yeah.
Kwa hiyo nikienda nitahitaji muendelezo. Sasa pati kubwa. Sasa kwa sababu siwezi kwenda nikashuti mwenyewe, kwanza hataki. Kila siku naambia mimi nije siku moja. Ni wewe niandikie hata sini 5 nipite mimi nifanyaje? Naambia mna.
Nije ni bless kazi ya mwana.
We hiyo hapana hiyo. Hiyo mjomba hiyo hapana. Wewe unatakiwa uje ushuti yani episode 6 ngapi? Sawa we mtu.
Sio sini tena. Ina maana ni wazi kwamba naye ana appreciate, anatambua thamani yako.
Kwa hiyo mwenyewe Clam ukitaka kugombana naye, we mchukue mwigizaji wewe na yote alafu nifananishe naye. Yaani unaweza kugombana naye. Yaani hilo swala yeye alitaki.
Sawa.
Sawa, kwa sababu mwenyewe ashaye kuniambia mimi ndo umeni-inspire mimi kufanya serious. Yaani wewe mimi yani mimi wewe ndo role model wangu.
Kutoka kwenye comedy, yes.
Yaani mwenyewe analiongea hilo, ananiambia kwamba bwana wewe, wewe bwana. Yaani ukitaka kugombana naye, mchukue mwana muigizaji wa aina yoyote Tanzania hapo, mweke pale mwambie huyu anaigiza kuliko hata unagombana naye. Yaani hataki kusikia hilo swala. Yaani yeye atakwambia yule wewe yule ana wewe hivyo. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo tuko watu fulani hivi ambao tuko tunapendana na Clam ni mtu mmoja yuko peace sana.
Ni loyal friend.
Yaani yuko kwa sababu tunalandana kwa sababu sisi ni watu wa hivyo. Alafu na watu ambao tunapenda kila mtu afanikiwe. Na maana Clam kule ukienda kule unakuta Kimu ana channel yake, sio nani, kitu ambacho sehemu nyingine
Hakunji upati, yes. Upati. Uwe nayo utoroke.
Kuna mtu mmoja simtaja anakuambia yani wewe uuze machungwa alafu na mimi niuze machungwa. Hiyo haiwezekani.
Imenikuta hiyo kuna redio fulani hivi. Tunapenda sauti yako lakini da achana na unacho. Sasa niache tena jamani.
Kwa hiyo mtu anakuwa bwana nani kama ni kawaida tu.
Tuchukue mfano wa miradi yayo, yuko Clouds lakini ana kitu chake anaendelea na maisha yanaendelea. Kwa hiyo huwezi jua huyu atawasaidia vipi kwenye kampuni yenu baadaye. Kwa hiyo watu wengine yeah, sasa ndo kama mfano leo hii, hivi leo hii tungekuwepo na Baba Asma, Bichwa ingekuwepo wapi?
Jina lake tu linasaidia. Ya, mngekuwa mngesukumana.
Tulikuwa tuna vision kubwa, tulikuwa tunakaaga hivi, yaani tulikuwa tuna mambo makubwa. Mi bro, hichi kichwa hiki kinawaza vitu vingi. Kinawaza mimi, kinawaza mabilioni. Mimi sijawahi kufikiria kupata milioni hata siku moja. Mimi nikipata milioni naona kama nimpata elfu nani. Yaani maana yake ni kiu. Mimi nikipata mabilioni nitasaidia jamii. Sawa.
Vipaji vingine.
Yeah, kuna vitu vingi vya kuzungumzia huku ni jamii. Kwa hiyo nikipata hizo hela mimi nitarudi tena kwenye jamii, nitakuwa nazungumzia. Kwa hiyo ikogo hivyo. Yeah. Kwa hiyo hicho ndio kilicho. Yeah. Kwa hiyo hapa nafikiri umenielewa na nimekuelezea kwa usawa kabisa.
Niongezee nyongeza moja tu. Hapa nimemsikia sana Clam, nimemsikia sana Bailam. Nyie wawili mmeondoka. By the way, pole kwa Kicheche, amekutana na changamoto saizi ya mitandao na sijui amefikia wapi. Mungu amsaidie kwa sababu ni ngumu sana kutengeneza wale watu afu mtu akaondoka nao kimasiala. Vipi Kicheche bado amebaki kwa Bichwa?
Sijui, ila tu nasikia tu tetesi tetesi tu. Tetesi zipo. Yani kama kipindi cha usajili. Tetesi zipo, lakini mimi nafikiri kwa sababu sasa hivi channel ya Kicheche wameihaki, wameichukua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amjalie au ajalie, sawa, warudi tena kama zamani, wafanye kazi, sawa. Hivyo nazisikia tu tetesi, mara huyu kaondoka, mara huyu sijui hivi na hivi, mara huyu sijui anataka wapewe milioni 50, sijui hivi na hivi, aondoke, sijui lelelelele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie, warudi tena kama zamani, waendelee kufanya kazi. Ni mbaya sana kumuona mtu kama Kicheche ana drop, anashuka chini, kipaji kama kile, ana kipaji kikubwa sana. Alikuwa juu, alienda mpaka Kongo akafanya mashow makubwa yale, watu walimshangilia, walimpokea bwana Kicheche. Ila tu na yeye asijisahau kwamba yeye ni mwanadamu. Kicheche kiukweli kuna muda alijisahau sana, na kuna muda alikuwa anadharau watu. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja kibaya sana. Na mimi simlaumu Kicheche, na mlaumu Bichwa, huyo meneja wake. Mbaya sana. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi sitakiwi kumvimbia msanii mwenzangu kwa sababu ni mfanyabiashara mwenzangu. Sawa. Yaani kuna muda mimi nitahitaji msaada wake. Lakini yaani walikuwa watu fulani hivi ambao kiukweli mimi nazungumza kweli. Walikuwa watu fulani hivi kidogo kama wameshamaliza.
Shapiga teke.
Haya, leo hii iko wapi? Ni mbaya. Sawa. Haya, kesho na kesho kutwa utahitaji msaada kwa Clam. Mtu ambaye Clam alikushika mkono kafika pale ambako umefikia. Utampigia simu wewe Clam, Clam atakuitikia tu, ai. Sio, lakini moyoni huenda anajisikia vibaya, ulikuwa unamsema mitandaoni hivi na hivi. Kwa hiyo ujue hivyo ndo kujisahau. Mimi hapa kwenye interview nimemzungumzia Bichwa vibaya. Lakini kuna maneno nilikuwa nayasikia naletewa. Sometimes hadi voice hivi kasimama kwa watu anaongelea vibaya. Yule anashuti futui. Sawa. Anashuti futui, hamna chochote, hatafika mbali. Lakini it's easy tu, ni nguvu ya Mungu. Mimi huwaga naamini sana kwamba kuna Mungu. Na nimesimama mpaka hapa leo hii naendelea kufanya kazi na Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu sana. Sawa. Mimi nimewatoa wasanii wengi sana. Wengi mno. Sasa hivi wengine wanafanya kazi kwa Clam. Sio kwa Clam tu. Huyo huyo Baba Asma, kuna wasanii mimi sawa, nimemuonyesha kwamba hivi vipaji hivi hapa vichukue.
Nenda navyo.
Yule Vai yule pale yule, mimi nilimpeleka pale kwa kuamini kipaji chake. Si unaelewa? Lakini kuna siku nilishawahi kukaa nikasema Vai nimemtoa mimi yuko pale. Ah no, ni nafasi yake. Kwa sababu kuna wasanii wengine pia nimewachukua nimewapeleka sehemu hawana vipaji. Kwa hiyo yeye na kipaji chake na kujituma kwake kafanikiwa. Sawa. So tukae tuanze kujinadi nani nimemtoa fulani, mimi nafanya hivi, mimi ni hivi, hamna. Fanya kazi. Fanya kazi, tumuombe Mwenyezi Mungu. Sisi hatutaki kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Tunavyolumbana sisi wenyewe, unajua sisi wana YouTube tunatakiwa tuwe na team unit yetu. Sawa. Kuna watu wapo sio kwa ubaya ambao wao washafanikiwa. Huenda wanashtuka na wengine wanakunja, madogo mbona kama wanakuja kutukana ni cover, sawa. Na sio tunakuja kukava, tushakuja kukava na habari mwe nayo na ngumu kumeza, yani nganga skangaga gia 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 tano. Mimi nasemaga kila siku, mimi nasemaga sio kwa ubaya. Mimi haya ma TV makubwa wasinipe bajeti nifanye tamthilia. Wamejiloga.
Yaani watakuwa wanataka kila siku jamani, hatuna hela sisi, tukiwa na hela tuna madude yetu, yani kuna madude tumehifadhi na amini kabisa kwamba hili hapa likienda hili alikatai.
Watajuta kwa nini hatukumpa.
Kama YouTube tu tumepeleka kazi ile pale afu haijakataa na tunafanya hivyo hivyo kwa njanja na zinapokelewa. Mimi hapa nini Wakewenza, series ya Wakewenza inaenda kuruka channel 10. Sio, unanielewa? Channel ya Wakewenza nini series ya Wakewenza, sawa, inaenda kuruka channel 10.
Sio hatua ndogo.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni kazi tu. Yaani ukikaza unafanya kazi, maisha yanaendelea. Yeah.
Naamini Bailam amenyoosha sana. Nikisema niongeze neno hapa nitakuwa na haribu. Kikubwa nilichokipenda kutoka kwa huyu jamaa ni moyo wa upendo, lakini hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Tuna mengi ya kujifunza kupitia hadithi yao, si kwa Kicheche peke yake, lakini hata wewe ambaye umetazama hii interview. Kizuri pia hafurahia anguko la mwenzie, na tunakumbushana kuwa makini, kuto kujisahau. Hatuna maana kwamba mtu anakutwa mabaya kwa sababu ya kudharau wengine, lakini kuna umuhimu sana wa kuheshimu wengine kwa chochote unachokuwa nacho. Bailam, nirejee kwako. Wanasema mimi ni Mnyakyusa bwana, kwetu Mbeya huko tuna msemo wetu mmoja kwamba kwenye matatizo ndio ndugu hupatana. Yaani ukiona ba mdogo na mjomba waligombana, kukitokea msiba huwa ndo wanakalishwa chini, wanasuluhishwa, mambo yanaisha. Ikitokea mmoja akaumwa, wanakalishwa chini, wanasuluhisha, wanaisha. Vipi kwa mdogo wako Kicheche? Kapatwa matatizo. Sitaki kujua ni nini kilitokea nyuma, umetuambia mengi sana. Umepata nafasi ya kumpa pole, labda hata kumjulia tu hali na namna kumtia moyo, kwa sababu ni kipindi kigumu, naijua YouTube ni kipindi kigumu. Umepata nafasi ya kumjulia hali labda na kumtia moyo?
Kiukweli hiyo nafasi sijapata kwa sababu tulikuwa tunakutana tu TikTok, tuko pamoja hivi ma live nini ya tuna hivyo, lakini kiukweli sawa, mimi niseme tu mimi sio mtu wa kukunja. Tofauti zilikuwepo. Hakuna vita mbaya kama vita ya moyo, vita baridi. Ni mbaya sana. Yaani utofauti upo. Alafu mimi kuna kitu mimi sipendagi kuongea vitu vingine, inakuwa ni ngumu, sawa. Na ila kuna moment moja, sawa, Kicheche anatakiwa aikumbuke sana katika maisha yake. Sio, unaelewa? Yaani hiyo moment hiyo aikumbuke sana. Alafu aelewe tu kwamba yule mwamba yule ni msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Mimi hapa naongea hiyo. Sio Kicheche tu. Anajua dada yake, anajua mama yake mzazi. Sio, unaelewa? Yaani hiyo moment hiyo.
Historia baba, ulianza na mama.
Sasa kuna hiyo moment hiyo. Sawa, yaani wanaijua wenyewe. Ndio maana mimi mpaka leo mama yake nawasiliana naye vizuri sana. Dada yake ndo sana. Sio, anaelewa kwamba mwamba yule. Pasipo na yule huenda leo tu tunaenda kuzuru makaburi. Ila mimi hapa sawa, nilinusuru roho ya yule kijana yule Kicheche, haki ya Mungu nakwambia. Mimi sijawahi kumkunjia Kicheche. Lakini tu katika moment fulani hivi unajua hakuna kitu kibaya kama mimi sipendagi kuwewe udharau kitu changu. Sawa, nachokifanya. Hata hiyo hata alivyoisikia Klamu naye alivyoisikia hiyo, naye ilimkata. Wewe uwezekani mtu wewe series kama Big Boss mjomba, wewe mtu unaambiwa anashuti futu wewe utakubali? Utajisikiaje? Big Boss ile. Kwa sababu Big Boss alivyoishoot ile Klamu pando ikafyatua. Unajua Big Boss ilisababisha mpaka sisi wengine tuendelee kuaminika, ni kwamba wamba wale pale. Sawa, mimi Big Boss kijijini kwa bibi yangu mimi star. Kwa sababu ya Big Boss. Sio, unanielewa? Mimi sijawahi kudharau kazi zao wanazozifanya. Kuna kazi zingine mbovu wanazozifanya, lakini sijawahi mimi. Wajitahidi tu kazi warekebishe hapa na hapa na hapa na hapa. Sio, kuna sometimes kuna matani, kuna kutaniana hivyo na hivyo, lakini usiongee kwa sababu eti yule mtu katoka au kafanya hivi. Yeah.
Nadhani hapa bwana sasa tukachimba na mengine, lakini tuyaache alivyo. Nadhani Kicheche utakuwa unaisikiliza si kwa ubaya. Kama unavyosema, mimi mwenyewe ni muumini sana wa amani. Kwa bahati mbaya siwezi kujisifia kwamba niko karibu na Kicheche ama niko karibu na Bailam. Huo uongo na mtu lazima uwe na mipaka yako bwana. Wana namna ambavyo mimi naamini ataisha bwana Bailam. Tuna shetani bwana.
Na tunatarajia kazi mpya. Zungumza na mashabiki yako. Mnaahidigi sana, lakini katika watu ambao mnaahidi na mnatekeleza ni ninyi. Kabla hujaisifia ama hujaizungumzia tamthilia inayokuja, kabla pia ya kumaliza Shetani, nikupe pongezi pia kwamba mmefanya mapinduzi makubwa sana YouTube. Sasa hizi nimegundua watu wengi sana wanaamini YouTube. Karibu bosi, zungumza na shabiki yako. Yawezekana leo tumemuokota mwingine mpya kutoka Hatua TV. Karibu.
Mimi nashukuru sana wa mashabiki zetu ndio mabosi zetu. Leo hii sisi tulikuwa tunalala ofisini na bwana ndugu yangu bwana Nzoli. Kulikuwepo na Rajville pia, tulikuwa tunalala ofisini. Kuna kigodoro fulani kama ulimi. Sawa. Lakini mashabiki kulingana na kazi zetu nzuri, sawa. Kipindi hiko quality zilikuwepo hivyo hivyo, tunashoot na Nikon. Sawa. Lakini sasa hivi mwisho wa siku Mwenyezi Mungu katujalia tunashutia na Sony. Sawa, na 4K.
Kuna mnyama.
4K pale imeandikwa kwa sababu tunataka tuchukue Black Magic lakini tulikosa hela kidogo ilipelea. Kwa hiyo tukasema ngoja tuchukue Sony. Sawa. Lengo na madhumuni kufanya kitu kizuri zaidi na zaidi katika ubora, na wanakuambia biashara yako ukiisanifisha, sawa, mtazamaji naye anaendelea kuvutiwa nayo zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru sana, na shetani ndio hiyo hapo, aishi leo wala kesho. Yani ile yani mpaka waseme.
Kwa hiyo tutakuwa na kazi mbili ina maana.
Mimi na akaunti mbili. Sawa, kuna akaunti ya Comedy Plus ambayo ndio imenilea.
Okay.
Sawa. Alafu kuna akaunti ya Bailam.
Okay.
Sawa. Huku kuna akaunti ya Bailam kuna kazi kama mbili tuliziposti hazijafanya vizuri, hazijapokelewa. Kwa hiyo katika biashara huwezi kung'ang'ana na machungwa mabovu. Sawa, watu hawajapenda. Umeleta machungwa ambayo yana uchachu. Sawa, kwa hiyo unatakiwa mimi huwaga na nakubali.
Inabidi ukubali kujipanga huko.
Sawa, hazijafanya vizuri. Sawa. Kwa hiyo nakuja na kazi mpya inaitwa Fall in Love. Sasa kuna na imani kuna yule Bailam wao amemiss yule kulialia na mapenzi kidogo. Usharukani nini. Kwa hiyo humo ndo tunauzungumzia humo. Na imani kabisa kupitia uigizaji kazi itakuwa imeshutiwa vizuri, itaeditiwa vizuri, watu wameigiza vizuri, na kuna mwamba mule wa sound mule bwana Hamis Kamanda atakuwa analainisha lainisha pale nikitoa machozi. Hamis Kamanda! Sijui unaelewa, yani mtu I feel ile kazi. Kwa hiyo Fall in Love ni sinema nzuri sana. Yani ina matukio mengi sana kuhusiana na mahusiano.
Okay.
Na imani mtu anaweza kaangalia. Kwanza episode ya kwanza tu mtu anaweza kaangalia kaonea sana huruma, nimelia humo mjomba humo. Nimelia sana mapenzi.
Kamasi nyingi.
Siko Fall in Love, yani mtu aliyependa na mapenzi kupitiliza.
Liza.
Kwa hiyo humo usharukani humo ndio umetawala. Kwa hiyo watu wanapendaga sana mimi. Kuna mtu mmoja yuko Marekani alinipigia na baada kuna series nilipeleka inaitwa My Love, alikuwa anaikubali sana. Kwa hiyo hapa kuna series hapa nilizompelekea hizi mbili kwenye account ya Bailam, akaona, akamwambia hamna, wewe tuletee kama ile My Love ile. Yani mule ndo ulikopo unyama na My Love unajua ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa nawaletea na hii Fall in Love. Nikamwambia au usijali. Itakuja tu. Na mimi na kabati la story. Mimi Mwenyezi Mungu amejalia kichwa changu chepesi. Naweza nikakuangalia hapa nimepata story. Najua huyu hapa huyu nikimwandikia huyu hapa huyu. Sawa basi, kwa nikiandika na kuchukua wewe najivisha mimi YouTube. Hatuna sehemu nyingine ya kupeleka. Kwa hiyo hivyo Fall in Love waipokee, ni story nzuri. Inaelezea mapenzi yalivyoteka dunia, inaelezea maisha yalivyokuwa magumu, usaliti, inaelezea tutafute hela. Yaani licha ya mapenzi nyankala.
Tafute. Mama.
Baba.
Okay. Yeyote wa kwanza leo kukutizama mitandao ya kijamii unapatikana vipi bro?
Mimi natumia Bailam, Bailam underscore TikTok ukiandika Bailam underscore.
Samani kwanza. Tuna Bailam ya BA, tuna Bailam ya BH. Hebu mueleweshe huyu dada yangu aliyeko na njilinji huko.
Mimi Bailam ni ya BH. Na hili jina ile alinipa Clam Vevo.
We.
Ndio alinipa Clam Vevo. Bwana, kuna mzee mmoja alikuwa ameigiza kwenye series moja ya Kituruki. Kwa sababu hili ni jina la Kituruki.
Okay.
Akasema bwana, wewe Wewe tulikaa kama dakika 10 hivi tunatafuta jina. Kila jina tunalotafuta.
Hivi tuende nalo mjini.
Tunalala mjini jina gani? Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naenda kwa mashati, nilikuwa napenda kuvaa mashati makubwa makubwa. Kwa nani Clam akakaa kana oya hey. Oya wakitumia Bailam mwanangu. Ai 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 pale kama ndo alinani. Kwa alivyonipa ile na nikalivaa kabisa. Sasa hivi ukiniangalia hivi ni Bailam Simba. Alafu sasa hivi inaongezeka kabisa. Inaongezeka majina mawili. Majina mawili hapo kuna Bailam Simba, alafu unaongezea Jawan.
Baila Msimba. Sana.
Jitu fulani hivi linajua sana kuigiza. Mimi najua sana kuigiza, Mungu amenishushia kipaji ya. Sawa. Yaani aingewepo Steven Kanumba baba. Mbona sasa hivi ashaniita. Kwa sababu Steven Kanumba alikuwa anaangalia vipaji, anachungulia.
Vipaji sana.
Oya mjomba. Sasa hivi niko naigiza na Kanumba.
Na wewe sasa hizi chungulia vipaji wewe.
Nachungulia vipaji vingi sana, lakini nikwambie ukweli, wasanii mafuta taa. Yaani mtu oya mjomba. Unamwandikia mtu story hivi, baadaye anakuletea mafuta taa, anakudharau, anakuona takataka. Na mimi kitu ambacho katika maisha yangu sikipendi. Kwa sababu mimi hata huyo bichwa mimi sijawahi kumfanyia dharau hata siku hiyo. Nilikuwa namheshimu. Mimi nilikuwa kwa asubuhi ikifika tunamgongea pale, bosi, twende tukashuti mjomba, ndo maisha yetu haya. Anaamka tunaenda kushuti. Ila wasanii hususan hao dada zetu hao. Oya mafuta taa mjomba wewe, unaweza bila jifungiaga ndani na hey, jamani. Mbona kumbe ndio ilivyo hivi? Oya. Yaani mtu yani jina tu kidogo, yani kasha komentiwa tu kidogo. Wewe ndo Lecho Mwamage, yani wewe. Bichwa hilo. Oya hatujamaliza sio wenyewe hatujafanikiwa.
Kwanza safari.
Tunabidi tutafute. Basi wana I say. Kwa hiyo sasa mimi nilivyo, mimi msanii akileta miayusho mimi huyo siko naye kiukweli. Mimi nakutimua, tunaendelea kufanya kazi nyingi. Kuna watu mimi simu kila siku ukiangalia humo watu 30 50 wanataka kuigiza. Kwa hiyo wewe ambao unaleta nani mieyusho, sawa? Mimi kama Lemluge tu mtaaba.
Kaa hapa na kuinulia mtu.
Ukizingua na kuinulia mashine tunaondoka. Na watu wanaigiza. Unajua, unaona mimi hapa? Mimi leo sinasema najua kuigiza. Mungu alivyokuwa ajabu, ana watu kama 10 hivi wanaigiza, mimi siigizi.
Gusi.
Wako tu mtaani hatu hawajulikani mwisho wa siku. Haya, mimi nimeleta mashauzi. Anakuja tu mtu papo, huyu anaitwa Steven Bernard. Dadeki akikutazama tu hivi mwanaume analia hivi, ana Mungu tena anampana voice, anampana vitu gani. Yaani wewe mwenyewe ukimwona ndo unasema, "Eh, wewe mwanangu, wewe mwanangu anajua yule pale yule." Afu ndo sinema nyingine hapa Baila mwana, tulia huku. Steven Bernard yule pale. Si unanielewa? Kwa hiyo tusilete dharau. Yaani ukipata nafasi unamwona ule kama Clam Vevo yule pale. Aha.
Cheki mzee.
Kwanza na mastori yake hayo akitoka kwenye Snake Boy mjomba. Sasa huko ndo tunakutana sasa huko. Sana kwa shauri mjini familia. Kwa hiyo akisharudi mjini ndo tunaanza kuyakunguta sasa.
Naua sasa.
Tunaua sasa na tukikutana tunajua vurugu.
La pamoja. Tawaumiza.
Sana sana.
Tawaumiza sana.
Yeah, kwa hiyo mimi nashukuru sana na mimi nizungumze kitu kimoja.
Yes.
Inaitwaje hii channel?
Hatua TV.
Hatua TV. Hakuna interview ambayo nimezungumza vizuri na nimefanya nani vizuri kama hii hapa. Mimi sio mtu wa kufanya interview bro. Yaani mimi interview kwanza naziogopa. Unaona kama hivi hapa hivi. Kwa hivi nilivyoongea hivi kicheche inaweza kapokea vibaya. Kwa hivi nilivyoongea hivi. Clam Vevo anaweza.
Lakini hakuna ubaya.
Lakini Clam Vevo anaweza akapokea vibaya. So kuna siku mimi nishaongea nikamwambia, oh, mimi interview naziogopa sana.